Kikosi cha walinda amani kutoka Tanzania kinachohudumu ulinzi wa amani nchini DRC, TANZBATT-10 FIB MONUSCO, kimeadhimisha siku ya walinda amani duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 29 Mei kwa kutembelea kituo cha watoto yatima cha DORIKA kilichopo OICHA, Jimbo la Kivu Kaskazini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa kuwapatia msaada wa kibinadamu ikiwa ni mahitaji muhimu na kudumisha ushirikiano na mahusiano mazuri katika eneo la uwajibikaji. Kauli mbiu ya mwaka huu, "Amani inaanza nami." Akikabidhi msaada huo kwa niaba ya kamanda kikosi TANZBATT-10, Luteni Kanali John Peter Kalabaka, Meja Mtindo Ameri Mtindo amesisitiza wamama walezi wa watoto hao kuwa wasichoke kuwalea.
Kwa hivyo sisi tunawashukuru, msichoke eh? Msichoke kuweza kuwasaidia na kuwalea hawa watoto wadogo. Sisi tunatambua umuhimu wa nyinyi kuweza kuwalea hawa na kazi kubwa mnayoifanya. Ndio maana tuko hapa, tumekuja leo kuja kuona jinsi gani mnafanya kazi na tuone jinsi gani sisi tunaweza kwa nafasi yetu tukawasaidia na kuwapa moyo zaidi. Kwa hivyo tunaamini kwamba sisi kufanya kazi, mafanikio yetu yatatokana na sapoti yenu.
Chifu Kikukuu Nikola, unajisikiaje kitendo hiki cha walinda amani kutoka Tanzania wanaohudumu ulinzi wa amani hapa DRC TANZBATT-10 chini ya FIB MONUSCO kuja kuwatembelea watoto yatima?
Kwangu ninashukuru sana wa Tanzania kuweza kufika na kutembelea hawa watoto wa yatima. Unajua, watoto hawa wana haki ya kuweza kulewa ijapokuwa wamepoteza wazazi wao.
Bi Katungu Sambombili Mohanda ambaye ni mlezi wa watoto hao wanaokadiriwa kuwa na umri kati ya miezi 6 mpaka miaka 3 ameeleza changamoto wanazopitia katika kuwalea watoto hawa. Pia amefurahi uwepo wa walinda amani kutoka Tanzania kuja kuwatembelea.
Tunakuwa na magumu mara mingi wakati tunakuwa kwa mwingine yenye nakuwa na security, wakati yenye kunakuwa watoto wanasikia milio ya bunduki wanakuwa wenye kuogopa, na mara mingi tunaweza kutoka hapa tunaenda kwa site kule kuenda lala kule na watoto. Hivi tunakuwa na magumu zaidi ya kupata vyakula. Vyakula inakuwa nguvu sana, kwa sababu kupata vyakula kwa sasa wakati wa vita, watu wanaweza kwenda kwa shamba, wanaogopa kwenda kwa shamba kwa sababu wakienda kwa shamba mara nyingine wanaweza kukufa kule kwa shamba. Wakati ninaona wa askari wa Tanzania wanafika hapa, ninashukuru sana kwa sababu tuna waaskari hapa hawafikaki, lakini wa Tanzania wanafika hapa kwa kuweza kufika kuona watoto na kuwaletea vyakula, tunashukuru. Hivi tunasihi wa askari zetu vile vile wakuwe na bidii ya kufika hapa kukia saidia watoto. Tunasema asante sana na tunawasihi isikuwe mara ya mwisho kufika, muendelee kufika kwa kutuona na kuweza kutusaidia wakati mnapata wakati ya kufika na namna ya kuweza kufika kukia kusaidia watoto.
Kapteni Elinaike Dawson Mkonyi, afisa mshauri jinsia TANZBATT-10, kwa niaba ya walinda amani wanawake, anaeleza ni jinsi gani alivyoguswa na changamoto zinazowakabili walezi wa watoto hawa na kuwasihi kutokukata tamaa na kusisitiza watoto hawa ni taifa la kesho.
Kuumizwa na changamoto wanazozipitia, tumeweza kuungana nao kwa ajili ya kuhudumia watoto hawa, ambapo sisi wanawake tunaumizwa na watoto wakiwa wadogo wanakosa wazazi, kwa sababu tunajua uchungu wa watoto. Ndivyo ambavyo tumesema kwamba leo sio mwanzo tu, tutaendelea kushirikiana nao katika kuhudumia watoto hapa. Hivyo tunaendelea kuwapa moyo wa mama ambao wanahudumia watoto hapa wasikate tamaa. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu kwa ajili ya kuhudumia watoto hao, kwa sababu watoto hawa ni wadogo, wanahitaji upendo wa wazazi. Tuko pamoja nao, tutaendelea kushirikiana nao. Ujumbe tunaoachia wakina mama wanaohudumia watoto katika kituo cha hapa OICHA Ni kuendelea kuwapenda watoto. Watoto bado ni wadogo, sababu watoto ni taifa la kesho. Watoto hawa ni viongozi wa kesho. Watoto wanahitaji kujitambua na kujielewa ili waweze kuhudumia taifa.
Koplo Fatuma Salumu Mpatila anasisitiza kwamba swala la ulinzi wa amani sio swala la wanaume tu, bali wanawake wana mchango mkubwa katika swala zima la ulinzi wa amani.
Hii pia inapelekea kwamba kunifundisha kwamba ulinzi wa amani sio wanaume tu. Ulinzi wa amani pia askari wa kike huwa wanashiriki vizuri ipasavyo, na hii pia inasaidia kwa hawa raia wa Kongo wa kike kupata matumaini kwamba kumbe inawezekana na tunaweza kuongea nao na matatizo yao yanaweza yakasaidiwa.
Nikiripoti kutoka OICHA, Kivu Kaskazini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni mimi Luteni Abubakari Muna, afisa habari TANZBATT-10.